Maafisa wa polisi katika eneobunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wamepata bunduki tatu zilizoibwa kutoka kituo cha polisi cha Sikhendu yapata siku 12 zilizopita. Aidha, washukiwa watatu sugu wamekamatwa kuhusiana na wizi huo.
Si eneo la Kiminini, James Onditi amesema majambazi hao hawakuwa na uwezo wa kutumia bunduki mbili kati ya tatu walizoiba kutokana na aina ya risasi walizoiba. Onditi amesema mmoja wa washukiwa alikuwa ametishia maisha jamaa zake.
Tumeweza kufaulu kukamata wote ambaye walikuwa wametoroka na tukaweza kupata bunduki zote ambaye zilikuwa zimeibiwa. Moja ni AK47, ingine tunaita FN na ingine tunaita Liai.
Viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Sikhendu Andrew Kutitila wamepongeza operesheni ya polisi dhidi ya majangili wanaohangaisha wakazi.
Walisema 12 days operation. Hiyo operation imezaa matunda kwa sababu wahalifu ambao walikuwa wamenyang'anya bunduki na kuiba wamepatikana pamoja na bunduki zenyewe. Asante, lakini nataka kuambia security ya kwamba that is not the end ya kufanya operation. Lazima muweze kufanya operation usiku na mchana, au wahalifu waweze kutiwa ndani ili watu wetu waweze kufanya biashara, watu wetu waweze kukaa bila wasiwasi.